Ni Kakwale TV.
Tunafahamu kwamba jamii yetu ya Kitanzania bado tuna changamoto ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa wanawake ni zaidi sana. Na sasa hivi niseme na wakina mama hapa na watoto wa kike, tatizo la kufanya ngono au mapenzi kinyume na maumbile linakuwa kwa kasi, kwa zana zetu potofu. Kwa watoto wa kike wanafikiri kwamba kufanya hivyo sasa ndio wanaongeza makalio, ndio stori zilizoko mtaani. Lakini wakina mama walioko kwenye ndoa wao wananogesha ndoa. Utanogesha ndoa, utaishia kwenda kuoza, na mwisho wa siku huyo mwanaume atatafuta msichana mrembo mwingine, ataendelea na maisha yake, wakati wewe umeshaharibikiwa. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu kwenye eneo hilo tuwe makini sana.
Baada ya mdahalo huu unaoendelea kwa sasa, maadhimisho rasmi yatakuwa tarehe 8, lakini tuendelee kufanya shughuli nyingine ambazo zitaendelea kuonyesha wazi na kwa vitendo kwa umma kwamba kina mama nao wanaweza. Ndio maana tunaamini ukimjengea uwezo au ukimwelimisha mwanamke basi umeelimisha jamii. Kwa maana mwanamke ndio ana nafasi kubwa ya kulea watoto walioko nyumbani, kuwaongoza, anao kwa muda mrefu na yuko karibu nao sana. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kuwajenga kimwili, kiakili na kimaadili. Kwa hiyo midahalo hii pia ilenge kutambua hilo, kujengeana uwezo huko, kuaminishana huko, ili katika siku za usoni tuone ushiriki mkubwa na nafasi nyingi za uongozi katika taasisi za serikali, taasisi za umma na binafsi zinashikwa na wanawake. Iendelee kuwaimarisha kina mama kutambua wajibu, haki na nafasi yao.
Kwa kweli nashukuru kwa ujumla, leo mdahalo wetu ulikuwa ni mzuri sana. Kwa kweli mdahalo ulikuwa ni mzuri kwa sababu jinsi tulivyoingia na tulivyotoka, kwa tumejifunza mambo mengi ambayo tunaamini kabisa yatakuwa ni chachu ya maendeleo katika taifa letu kwa ujumla. Kwa kweli midahalo ikiwa endelevu, hata si kusubiri tu kipindi cha wanawake, kwa kweli itafanya jamii ipate elimu ya ziada kwa ajili ya jinsi ya kukabili maisha kwa ujumla ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii.
Kitu cha kwanza nilichojifunza ni jinsi ya kuepukana na msongo wa mawazo, jinsi ya kuepukana na tatizo la ugonjwa wa akili. Jambo la kwanza tunaweza kupata endapo tutapata hizi elimu. Jambo la kwanza tutaweza kujifunza au jinsi ya kukabiliana na mazingira tunayoishi. Jambo la pili tunaweza kujifunza jinsi ya kusolve matatizo yanayotukumba. Jambo la tatu pia tunaweza kujifunza jinsi ya kukuza na kujiendeleza kiuchumi endapo tutamaliza masomo yetu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.